Bismillahir Rahmanir Rahim. Alhamdulillah wassalatu wassalamu ala sayyidina Rasulillah wa ala alihi wa sahbihi wa man walah. Amma ba'd. Ni kaida kabla ya kuanza darasa twaanza kujiombea dua. Kuna watu wametuhusia dua na sisi wenyewe pia tuna haja zetu, tuna shida zetu. Tuinueni mikono tumwekelee Mwenyezi Mungu kwa nyoyo zetu. Mwenyezi Mungu na yeye atatutakabalia inshallah. Mwenyezi Mungu atupe kila la kheri, atuepushie kila la shari. Wenye matatizo Mwenyezi Mungu awatatulie matatizo yao, wenye haja Mwenyezi Mungu awakidhie haja zao, wenye shida Mwenyezi Mungu awatatulie shida zao, waloharibikiwa na mambo Mwenyezi Mungu awatengezee, wasokuwa na kazi Mwenyezi Mungu awape kazi za halali, wenye kazi Mwenyezi Mungu awabarikie katika kazi zao, wenye walioko kwenye machafu Mwenyezi Mungu awavue kwenye machafu hayo, na walioko kwenye mema Mwenyezi Mungu awape thabati katika mema kama hayo. Wagonjwa Mwenyezi Mungu awape afya na afwa, walokufa Mwenyezi Mungu awarehemu, wenye madeni Mwenyezi Mungu atusahilishie kulipa madeni yetu, wenye dhiki Mwenyezi Mungu atatuondolea dhiki zetu, wajawazito Mwenyezi Mungu ajalie wajifungue salama, wasokuwa na waume Mwenyezi Mungu awape waume wema, wasokuwa na wake Mwenyezi Mungu awape wake wema, wamezoana Mwenyezi Mungu awape kushikana mpaka kuhatimishana, wasokuwa na watoto Mwenyezi Mungu awape watoto wema, wenye watoto Mwenyezi Mungu asilihishie watoto wetu, atupe fi dunya hasana wa fil akhirati hasana wa qina adhaban nar. Kadhalika na wale ambao kwamba ni sababu ya madarasa kama haya kuonekana na watu wengine, Mwenyezi Mungu atawalipa kwa nia yao, na wenye kusikiliza Mwenyezi Mungu awape kunufaika, na wenye kutoa Mwenyezi Mungu awape ikhlasi. Amin, amin, amin. Darasa letu tumefikia kuelezea, tuko kwenye hadithi ambayo kwamba imepokewa na Aba Dharri, kadhalika na Muadh bin Jabal. Tukawa twaelezea Muadh bin Jabal ni sahaba alopata opportunity mzuri sana, fursa muhimu sana kwa Bwana Mtume Muhammad sallallahu alayhi wa alihi wasallam. Na katika fursa ambayo kwamba Muadh aliipata kwa Mtume sallallahu alayhi wa alihi wasallam ni kuwa Mtume alikifuatilia zile movement zake, na aliwahi kubahatika Mtume sallallahu alayhi wa alihi wasallam kumkosa safari moja msikitini siku ya Ijumaa, akamuuliza kwa nini hukuja? Akamuelezea, tulielezea kule nyuma hadithi ya kuwa yeye ana deni. Mtume sallallahu alayhi wa alihi wasallam akamfundisha ni namna gani akiwa na deni ataweza kumuomba Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala, na Mwenyezi Mungu atamsahilishia kulipa deni kama hilo. Nafikiri hakuna, ni nadira kupata mtu hana deni, hadaiwi. Na siku hizi kila tajiri hudaiwa zaidi. Yo ikiwa benki hudaiwa, hasis hizo benki ndo zitoao senti nazo hudaiwa. Haya sisi sasa, mimi na wewe angalau twaweza kuweta hii dua, maneno ni hizo benki. Sasa ukiwa na deni, dua kama hii ni Mtume sallallahu alayhi wa alihi wasallam alimpa Muadh, na Muadhi hakuwa na uchoyo, na yeye akaifikisha kwetu sisi. Ila nataka nikutanabahishe jambo moja, usije ukaileta dua kama hini ukawa hulipi lile deni ukasema hii dua si kweli. Pangine deni lako si kama deni la Muadh. Kivipi? Deni la Muadh bila shaka alilitukua kwa dharura, kwa haja. Pangine wewe deni lako umelitukua la riba, la upambe tu, umetukua deni kwa ajili ya harusi, dharura. Hebu niambieni, Dharura mtu kutukua deni kwa ajili ya harusi, manake Mtume swalla sallam atuambia ya maashara shabab man istataa minkumul albaata. Na wanazuoni wametufasiria maana albaa ni gharama za mahari na gharama za kumlisha ule mke na kumvisha na kumlalisha, yani sehemu ya kukaa. Na hakuna hadithi hata moja Mtume swalla sallam alomwambia sahaba nenda kakopeshe uowe. Sasa ikiwa kwenda kuoa, yule atakaye kwenda kuoa ameambiwa asikopeshe, hawe uolewao hukopesha nini? Wajua mara nyingi kwenye harusi wakopeshao wanawake, sijui hukopesha kwa lipi, yeye ndo apewao mahari. Labda angekuwa baniani sawa, tungewakubali kwa sababu hataka kutoa mahari. Sasa wewe Muislamu wewe ndio ukakopeshe, una harusi, wataka kufanya nini? Wataka kuteza. Matezo gani? Hakuna matezo aliyokuambia ni gharama. Ataka kulisha, hataki kuteza. La, ungoja wewe ukawalika wanawake harusi, uambie kuna ngoma, hiyo ngoma yenu, kisha ukawaambia ngoma yenyewe, lakini hakuna hata zitu za ngano, hata bisi hazitolewi, hawatokuya. Wanawake wapenda tu kutoka, watakuya. Tena we andikia kwenye kadi, tutakuwa na ngoma ya buzi, ngoma ya ng'ombe, ngoma ya kondoo, tutakuwa na chakacha, lakini hata bisi hakuna, watakuja. Si sana wanawake kuendea mlo, afadhali sisi wanaume hapa kitu cha kwanza huulizana hapa kuko. Lakini wanawake si walaji, wanawake mbatezaji. Kwa hiyo hakuna gharama, wewe usiwape hata mai ya kunywa, hata usiweke glasi kwenye mfereji, ashikwa una kiu tena andika, ajae aje na tupa yake ya mineral water, hakutolewi chochote na watakuja. Lakini utaona harusi yoyote gharama itumikao upande wa mke ni nyingi kuliko gharama itumikao upande wa mume. Sasa usije deni lako ni hilo, utasoma dua mpaka uwe hata usindizini ukibobosokwa huisoma Allahumma malikal mulk tutil mulka man tasha wa tanzi'ul mulka mimman tasha wa tu'izzu man tasha wa tudhillu man tasha biyadikal khair innaka ala kulli shay'in qadir tuliju al-layla fi an-nahar wa tuliju an-nahara fi al-layl wa tukhriju al-hayya min al-mayyit wa tukhriju al-mayyita min al-hayy wa tarzuqu man tasha'u bighairi hisab rahman ad-dunya wal akhirah wa rahimuhuma anta tarhamna farhamna rahmatan tughnina biha an rahmati man siwak. Hii ndio dua alofundishwa Muadh. Utaikariri na deni hulipi, kwa sababu deni lenyewe Mungu alikuwa hataki ukakopeshe. Deni lenyewe umekwenda kukopesha benki nini, wataka ununue nyumba yako, hutaki. Mungu amekupangia ukodishe, hutaki, lazima ninunue. Nana amesema, na wewe ni HB, hewallah bibi, akwambialo mke wako marhaba, kaa nenda bwana, kuna ofa imetoka, hata si percentage nyingi, kuna mkopo benki pale, hata deni yake si nyingi, kidogo tu. Ngapi? Ni 3% tu, hata 1%. Maadamu ni riba usikopeshe. Mwambie mke wangu, alhamdulillah, mimi na wewe twakaa kwenye nyumba ya kukodisha, hebu twende mke wangu nikakuoneshe. Kuna watu hulala ndiani, kuna watu hulala njiani, hulala barabarani. Na ndio angalia Mtume sallallahu alaihi wasallam alitupa kaida nzuri, alituambia la tandhuru ila man huwa fawqakum, usitazame alokushinda. Fajadirun an tazdari ni'mat Allah, ni hakika utaidharau neema ya Mungu ukimwangalia alokushinda. Na haya huya sana, mimi na wewe ni ndugu baba na mama, au mimi na wewe tumeoa ndugu baba na mama. Wewe Mwenyezi Mungu amekupiga yua. Waswahili si unena fulani amepigwa nini? Tochi. Kuna wengine Mungu huwapiga yua, sio si tochi. Tochi mwangaza wake wa kidogo. Wengine Mungu huwapiga yua akapa utajiri, utajiri. Yani sura walivyoona zile senti walionazo wao ni kama wewe ambazo huna. Maana wewe ukiulizwa huna nini utanena sina chochote, na yeye akiulizwa una nini anena nina kila chochote ninacho mimi. Sasa hao Mungu amewapiga yua. Sasa Huyu mke wangu humwangalia ukhti yake, yeye akiangalia uketi nyumba ya kukodisha. Ukhti yake mume wake ana nyumba nne mitaa tofauti tofauti za kununua zake mwenyewe. Sasa na yeye atamani awe kama ule, hayui ule ni ule na yeye ni yeye, mimi ni mimi na mume wake ule ni mume wake ule. Yeye hataki hilo. Kwa nini na wewe usiwe kama ule? Kwa ajili ya Mungu. Kwani mimi nitaweza kuwa kama ule ikiwa Mungu hataki? Mungu amepanga namna hiyo bwana. Amepanga fulani awe tajiri, fulani awe maskini, fulani awe mtawala, fulani awe mtawaliwa, fulani awe mwenye kutuma, fulani awe mwenye kutumwa. Ukikubali mipangilio ya Mungu utaishi kwa raha. Sasa yeye huku hataki hilo. Mume wangu itakuwa iye bwana, tutaketi mpaka lini bwana, tuna na watoto sasa. Kwani wewe watoto wapangiao ni wewe? Na Mwenyezi Mungu ashasema kitambo katika Qur'ani, nahnu narzukukum wa iyyahum, sisi tutawaruzuku nyinyi na wao. Au huamini kwamba Mwenyezi Mungu aweza kuwaruzuku mpaka wewe uwapangilie? Wala taktulu auladakum khashyata imlaqin, msiwaue watoto wenu kwa kuogopea umaskini. Kabla ya Uislamu maskini alikuwa hawezi kuzaa, akizaa atawalisha nini? Hawana imani, wajua pesa ndo zilishao, kazi ndo ilishao. Uislamu ukaja ukatufundisha akida ya uhakika, kutuambia wala taktulu auladakum khashyata imlaqin, msiwaue watoto, yani usikatae kuzaa wewe kwa kuogopea umaskini. Fai nini? Watoto hao nilonao kwa mikono, na mimi maisha ni haya tabu, mume wangu mara kibarua nacho mara hana. Kwani wewe ndio umemaliza maisha? Nendelea. Hujui wewe kuna siku ya siku. Ni wangapi ukisoma tarehe zao walikuwa wazazi wao si matajiri, wao ndo matajiri sasa? Hapa hapa Mombasa utasikia fulani hakuzawa mtajiri kwamba atasema warithtu kabiran an kabir, wala alikuwa hana strategies zozote za mipangilio bora wa kupata ule utajiri. Kishtukia tu usikiwa fulani na ule si mwenzetu tena. Kila mmoja hapa anaye mtu amjua katika akili yake, akiuliziwa fulani atasema ule si mwenzetu bwana, ule uko mbali, mezipata vipi? Hata sijui bwana, ghafula bwana, sijui uzaunga. Maana mtu akiwa tajiri tu hutuhumiwa. Kwa nini usiseme, useme Mwenyezi Mungu tu? Mwenyezi Mungu akitaka kuruzuku hatafuti sababu. Kama akitaka kukufilisi hakutafuti sababu. Henda ukajitia kwenye madeni ukashindwa kulipa ule. Na ni wangapi walikuwa matajiri hivi leo wamekuwa huomba kazi kwa watu? Kula yaumin huwa fi sha'n, kila siku Mwenyezi Mungu fi sha'n, uko katika mambo. Shu'unun yubdiha wala yabtadiha, ni mambo huyadhihirisha, sikuwa ni mwanzo yale mambo ashayapanga. Yarfa'u aqwaman wa yadh'u akharin, huwainua watu na wengine akawateremsha cheo. Ule alikuwa akitukuzwa jana, leo hakuna mtambo wao. Ule jana alikuwa hakuna julikanao, leo hoyo hoyo hoyo, ukawasikia vyombo vyote vya habari humtaja yeye. Kutoka wapi? Kwa jambo gani la msingi? Basi Mungu atakuonesha utendakazi wake, subhanallah. Kwa hiyo wewe jua hakuna jambo anayepanga programu yote ila ni yeye jalla jalalu. Kwa hiyo utakuta madeni mara nyingi wanaume hutiwa kwenye madeni na wanawake zao. Na ndio Sayyidina Umar akasema, ma raaitu rajulan, sijamuona mwanamume mwenye akili ambayo kwamba ni sharp, hodari sana, hufuata matakwa ya wanawake, ila akabahu Allahu ala nar bimanakhirihi, ila Mungu atamtia motoni kwa kito. Sababu mwanamke usipojua kwenda naye atakudondomeza. Ni hayo, mwanamke yeye kila siku aangalia wendani wake. Mume, mke wangu sijafanikiwa, we keti tu, angalia wendani wako. Kwani bidii ya mja, Waswahili kwambia bidii ya mja haikidhi haja. Kuna watu henda mbio kama farasi wa kijini na hawapati chochote, na kuna watu walele, Mungu waite hapo hapo. Subhanallah. Bali ukisoma wewe utaona wengi wale waliotajirika asli yao walikuwa wazivu.
Basi na alikuwa na kikazi ambacho kwamba hata haikubaliani aklian kwamba hii kazi ndio imempa huu utajiri, lakini Mwenyezi Mungu ataka kutuonesha bwana kwamba Mungu akitaka kukupa hataki sababu ya msingi, si usomaji sana, si kuwa na akili kubwa sana. Kuna watu mahodari ni maprograma, lakini hawawezi kujiprogramia wao wawe matajiri. Kuna na watu hawajui kuplani kitu chochote, lakini Mwenyezi Mungu huwanyoshea mambo. Kwa hiyo hakikisha mwanzo deni lako ni lipi? Ni deni ulotukua kwa ajili ya jambo litakikanalo. Wajua deni ni kitu kibaya sana. Deni ni kitu kibaya sana. Na ubaya wa kuonesha deni ni kitu kibaya ni kuwa hata Mtume sallallahu alayhi wa alihi wasallam ilikuwa hakubali kumswalia mwenye deni. Subhanallah. Yaani wewe jifikirie ukitukua deni kwamba Mtume lao angekuwa hai ikaletwa maiti yako hangeiswalia. Na kuna watu wapenda sana kutukua deni na hawajali. Na Mtume sallallahu alayhi wa alihi wasallam asema yoyote mwenye kutukua deni, yani deni la dharura, deni la haja, deni la umuhimu, sio ndio kairopokee tu deni nitaka kando ya harusi, kuna harusi ya sistangu, hata harusi ya binti yako, situkue deni kwa ajili ya kuvaa nguo, nenda na hizo hizo. Usitukue deni kwa ajili ya kutaka kununua TV, watu wana flat screen na mimi nataka flat screen. Usitukue deni kwa kutaka kununua smartphone, watu wana simu za touch screen na mimi nataka simu ya touch screen. Usitukue deni kwa kutaka kuweka Azam, sijui au kutaka kuweka nini, usiweke. Tukua deni kwa ajili ya lokma taishi. Hujapata chakula, wataka kwenda kwa ajili ya kula, tukua deni. Tukua deni kwa ajili ya matibabu, ni mgonjwa ataka kutibiwa, tukua deni. Tukua deni wataka kwenda kusoma ilmu alwajib, elimu ambayo kwamba ni wajib, ni wajib. Lao isipopatikana ilmu kama hiyo utapata madhambi wewe na atapata madhambi kama wewe ambaye kwamba alikuwa aweza kusoma. Lakini tuulizeni, hebu tuwe ni wa kweli. Je, kila adaiwao adaiwa deni namna hini? Adaiwa kwa ajili alikosa riziki ya kula akaenda akakopesha? Adaiwa kwa ajili ya kwa matibabu hana namna ya kuitibu, hana uwezo ila atukue deni? Adaiwa kwa ajili ya kwenda kuisoma dini yake? La hasha. Wengi utakuta deni si kwa ajili ya hilo. Sasa wewe usije ukalaumu hii dua ukasema ustadhi ulitupa dua na Muadhi mwenyewe asema sikusoma dua kama hini ila Mwenyezi Mungu adda ilayya daini, Mungu alilipia deni langu lote. Mbona mimi sikulipa mpaka yeo? Mmekasoma mmechoka. Tutakuuliza kwanza, deni ulolitukua ni deni gani? Ilikuwa sharia ya kuruhusu katukue deni kama hilo? Kama ilikuwa ya kuruhusu fabiha wa ni'am. Kama ilikuwa haikuruhusu, matatizo hayako kwenye dua, matatizo yako kwenye wewe ambaye kwamba ulikwenda kutukua deni silo litakikanalo. Tuogopeni jamanini deni. Kuna na watu wametukua deni la watu wamelinyamazia kimya, hakuna neno. Huyo na wewe mwerevu, si mwerevu. Wallahi kuna siku utamletea kwenye tasa la dhahabu thawabu zako zote atalipo. Hakuna kulipana tena kwamba alitukua laki moja, hakuna tena cha laki moja, shika laki. Ni mema yako aliyoyafanya apewe yeye, huna mema sasa wewe ni muovu. Ni mabaya yake aliyoyafanya uletewe wewe. Wajua yule mbaya wa kuingia motoni, Mwenyezi Mungu atuepushe na moto wa Jahannam. Mtume sallallahu alaihi wasallam atuambia inna linnari darakat, moto una mashimo tofauti tofauti.
Si kama hapa ukaenda bakery wewe utaona kuna ule anayechoma mara hupunguza voltage, asema sasa nataka kuchoma keki, ataka moto mdogo. Sasa nataka kuchoma ng'ombe, nyama ya mbuzi, taka kibuzi kidogo bwana, punguza voltage, si ndio? Ili nyama la gamia lataka moto wa kisawasawa, uongezwa. Basi na huko kiama ngoma ni hiyo hiyo. Sasa pengine wewe ulikuwa huna deni, ilikuwa uingie motoni, lakini moto wako ulikuwa wa kuchoma nyama ndiwa mdogo mdogo, si ndio? Ewe sasa wewe una na deni, ule malaika engeza, huyo hato ho hamchomi ono mwengezee. Subhanallah. Mifano Mungu hutuletea, kaambia hawa watakuwa kwenye ule moto mkali. Kwani moto si moto? Moto si moto. Moto si moto. Moto wa kupikia supu na kidheri ndio moto wa kupikia, wa kukangia mayai. Ule enda kuchoma yale marondo, supu ya marondo, mwenye supu ya marondo, magoti yale ile taka, au kidheri chataka moto wa kisawa sawa. Na mwingine moto ule ule kisha mwambia usipunguze, nitakwenda kukanga yai. Yai moto tu, hata kibiriti ukikiwasha kitachoma yai. Moto mdogo ni moto lakini mdogo. Sasa wewe utukua deni la mtu ukaitia hamnazo, subiri. Usione umemtia mtanga waito, yeye atakutia wewe acid. Kama wewe umemtia mtanga, yeye atakutia acid. Sasa mtanga na acid, si wewe umemtia mtanga wa mato, yeye atakutia acid ya mato, atasi masala. Nasallallahu salama wal afia. Lipa kabla ya wakati, wewe usingojee mekufa pale. Yoyote ambaye kwamba amdai marhum, twaomba msamehe. Baba we, nakutakusubiri huko kusamehe, na ulikuwa una uwezo wa kunilipa. Na Mtume sallallahu alayhi wa alihi wasallam atuambia, yoyote mwenye kulipa mwenye kutukua deni, deni nimekuelezea ni deni gani. Usitukue hii ni hadithi ukaenda ukaomba deni kwa ajili ya kwenda harusini. Nakariri sana, maana haswa sisi Waswahili. Hey, itakuwa iye harusi hii ni mimi nisivai nguo. Yeye ana nguo kabatini, ukimwambia azibebe hawezi. Ati tena ndio kukopesha. Usibebe. Mungu hatakusaidia kulipa deni hilo. Yoyote mwenye kutukua deni, deni lenyewe yani yasuddu bihi ramakahu, aizuie ndaa yake, yani ni deni la dharura, akawa anania kwamba mimi nikipata nitalipa, afe asilipe, kwa maana hakuwahi kupata cha kufanya nini, cha kulipa, lakini miskini ilikuwa hamu yake ni afanye nini, alipe. Qadha Allahu anhu, Mungu humlipia. Yani ule ambaye kwamba hakudai, Mungu humpa mazuri mpaka akasahau kama ilikuwa yeye hakudai wewe. Wajua kuna watu watawakosea watu, lakini kwa yale mazuri waliokuwa wakiyafanya na ile nia nzuri waliokuwa wakiyafanya, Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala, kama hadithi iliyokuwa kwenye Targhib na Tarhib, yule aliokosewa siku ya Kiyama Mwenyezi Mungu atamuonesha nyumba nzuri. Yule bwana atamuuliza, ay ya Rab, yani e Mola, ni ya nani nyumba hii? Sema hii ni nyumba ya ule mtu ambaye alokosewa katika jambo ambalo halisameheki. Yani mtu amekosewa makosa hawezi kusamehe kabisa kabisa kabisa. Anene, hoyo hana akili, nyumba kama hii ni upewe usiweze kusamehe? Kama mimi tamsamehe, nyumba kama hii nipewe, nitasamehe 100%. Mwenyezi Mungu amwambie nikupe? Wallahi ya Rabbi, niko tayari. Hata mtu kama amekosea kosa gani, hata kama amenikosea gani, Mwenyezi Mungu ampe. Kumbe ni kosa lao, angekuwa alijua kabla ya kukubali kupewa ile, hangelisamehe. Lakini kwa ule alomkosea amefanya mazuri, akafanya mazuri, yale mazuri henda akatengeza nyumba. Na nyumba usiangalie ni kandarasi fundi kutoka India. Fundi mwenyewe alompanga ni nani? Allah. Hakuna tena ati bana baada ya miaka 10 tutaipiga tena rangi. Wewe ukitamani tu yeo iwe rangi ya buluu, nyumba huwa rangi ya buluu. Tumechoka nyumba za buluu, tumechoka Mombasa, tumeshachoka nayo kala buluu. Watu wa Mombasa kifika peponi wataki tena buluu, imetuchokesha. Polisi buluu, duka buluu.
Bado na uniform tu sasa za buluu. Huko hakuna masala ati mke wangu sasa tutabadilisha, wewe mke wangu ataka rangi gani? Ah, mimi nataka ukuta uwe pinki, nataka ile kuwekeza tu, ukuta uwe pinki tayari pinki, ukuta uwe green tayari green, khalas. Walahum fiha ma tashtahi al-anfusu wa taladhul a'yun. Mwenyezi Mungu atuambia peponi kuna kile tashtahi, ukitamani tu tayari. Peponi ukitamani tu tayari. Angalia raha peponi, Mwenyezi Mungu atuambia kutufuha dania. Angalia embe kama uloshika remote huya lenyewe, wewe ukalishika hali ya viva uzuri, hilo likarudi. Subhanallah. Lakini wallahi neema zote, kuna mmoja alimwambia Sayyidina Ali, hebu nisifie na mimi peponi, nitaiye sifa muhimu za peponi. Akamwambia sifa muhimu ya peponi, fiha Muhammad, ndani yake kuna Mtume Muhammad sallallahu alaihi wasallam. Ya kutosha wewe sifa hiyo? Kutosha au haikutoshi? Haitoshi kwa wewe uko mahala kuna Mtume Muhammad. Allahumma salli wa sallim alayhi wa ala alihi. Wallahi lau ungejua kima chake ungenena yatosha. Na hakuna neema zaidi ya Mtume Muhammad sallallahu alaihi wasallam. Na ndio iliwafanya masahaba. Ikawa sahaba mmoja alikuwa mgonjwa. Mtume sallallahu alaihi wasallam alikuwa na tabia, akimaliza kuswali uangalia, mbona leo ba mafurushi hako okoa? Jamaa wamwambia, leo hakuja, usikie vizuri. Mtume sallallahu alaihi wasallam akamwambia twendeni tukamwangalie. Sasa kulikuwa kuna sahaba mmoja alikuwa haji msikitini na alikuwa hakosekani msikitini. Mtume sallallahu alaihi wasallam akaulizia, akaambiwa ni mgonjwa. Mtume akatoka na masahaba wakaenda wakamwangalia. Sikiliza, sikiliza watu wendani wako namna gani wajua hamu yao ya pepo ni ipi? We upanga mengi ingia peponi nitapiga mongo kaa saa zote uniwe kama kondoo hata usingizini. Manake kondoo hata akiwa amelala utaona humuyui kuwa mato, humuyui kuwa ulele. Mungu ametuletea maradhi haya ya mongokaa, nasallallahu salama wa afya. Upitapo kila mtu muona haangaliliki midomo, humtoka kwa huku, mashati yamechafuka chafuka. Ili mradi mtu aketi tu atafune. Sasa kuna wengine fikira yao mpaka sasa ukwambia ustadh, peponi mongokaa itakuweko, si mpaka Mungu akupe mtihani kama hono. Peponi hakuna mitihani. Wewe ona neema hii umepewa mongokaa. Adhabu ni adhabu Mungu hukupa kuanzia hapa. Inna shajarata zakumi ta'amul athim. We hakuna lao mongokaa kisha hamu yake akaanza kufanya ibada. Nani anambia? Au waketi wale mongokaa kwa kumswalia mtume au kwa kuleta istighfari, waketi wasengenye, waketi waeke ardhi waiweke mbinguni na mbingu waiweke ardhini. Sasa huyu sahaba Mtume swalla sallam wakatoka na masahaba kwenda kumwangalia mgonjwa. Walipofika Mtume swalla sallam akamwambia, mali araka nahila aljismi hazila albadan, mbona nakuona umekonda, umebadilika rangi, una nini? Kama lugha ya sasa angeambiwa unaoyo, maana ana ukimwi. Maana siku hizi maskini akikonda ni ukimwi, tajiri likikonda ni sukari. Hujamaa dhulma hini. Tajiri akikonda utaambiwa maskini sukari na presha imemmaliza. Maskini si sukari, ni ukimwi. Mdudu ameshamuingia. La haula wala quwwata illa billahi al-aliyyil azim. Ulizwa wewe una matatizo gani? Sikiza matatizo. Sikiza matatizo yaliyomshika huyu sahaba. Amwambia, ya Rasulullah, mimi siku moja tu hapa Madina nikiwa sijauona uso wako, basi ile siku mainhisibshi min umri, ile siku mimi sihesabu katika umri wangu. Siku moja, yani mi uso wangu usione uso wako, wallahi sihesabu katika umri wangu, na siku hiyo ukosa raha mimi. Na hii ni kweli. Anas bin Malik sahaba atuambia, tulipokuwa wadogo ulikuwa ukija nyumbani ukiulizwa kitu kimoja tu, Umemwona mtume leo? Sema bado. Ha, kwenda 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 kamwangalie mtume kisha urudi. Kijana akitolewa aende amwangalie mtume tu sallallahu alaihi wasallam kisha arudi. Allahumma salli wa sallim alayhi wa ala alihi. Sasa asema ya Rasulullah, mimi nikiketi nikifikiria ikiwa mimi nitaingia peponi, yani ikiwa mimi mwenye kuingia, wewe utakuwa kwenye VIP na mitume. Sasa faida hiyo mimi niingie peponi bila wewe, kuna faida gani ya Rasulullah? Ni maisha gani kweli hayo nitaishi mimi niwe niko peponi sikuoni wewe ya Rasulullah? Hapo ndipo panitiapo mimi maradhi, hapo ndo nitumbua mimi ugonjwa. Sahaba afikiria, wewe uketizie unaenda, mimi nitakuwa na mahuruleni, nataka waki Brazili, waki Spain, waki wapi, waki Nigeria, waki watu hawafikiri, fikra yako iko hapo tu wewe. Angalia watu fikra yao iko wapi? Ya Rasulullah, ikiwa mimi nimekadiriwa kuingia peponi, basi mimi wewe utakuwa katika VIP, yani wewe uko katika Firdaus al-Ala na mitume wendani wako, mimi sitokuwa hoko. Pepo gani hiyo ya Rasulullah itakuwa na raha ikiwa sitoweza kuwa na wewe ya Rasulullah? Huku yuwalia, masahaba wote wakalia, wakaona angaliani jamanini watu walivyokuwa na mapenzi. Sisi tuna mapenzi, masahaba wasema sisi tuna mapenzi, lakini wallahi huyu ametushinda. Yani mgonjwa kitandani, si homa imtaabishao, si tumbo la kuharisha, si kifua kikubwa, ni mapenzi kukumbuka tu kwamba akiingia peponi hatakuwa na mtume, ugonjwa umemshika. Labda mimi na wewe, wife wako akizima simu siku mbili ndio utaonekana taabani huyu msikitini nini? Ah, nana nikorofisha. Nana tele manana, nende zake, taweka replacement nyingine. Lakini mahaba ya Mtume sallallahu alaihi wa alihi wasallam, hizi ndio soko za kujipima kweli wewe wampenda Mtume. Wewe walala hata siku moja, pengine watamani umuote mtalaka wako, hata siku moja walala hujawahi kutamani umuote Mtume sallallahu alaihi wasallam, kisha wadai ati wewe ni mpenzi, ati mtu akimtukana Mtume atakumuua. Ghera za urongo. Lakini lao ukaulizwa wewe katika ulimi wako, kitu gani wewe watamani uwe nacho peponi? Utasema nani? Utasema nani? Utasema Mtume sallallahu alaihi wasallam. Kama je, waweza kuthibitisha hili neno kwa maisha unaoishi? Hebu tuwe mkweli mimi na wewe, tuwe mkweli, kuwa mkweli ndugu yangu. Lau zaraka Rasulullahi fi baitik, lau mtume atakutembelea nyumbani mwako, nyumba yako yastahiki kuingiwa na mtume? Kuwa mkweli na nafsi yako, kuwa mkweli, kuwa mkweli. Hodi nani? Mimi Mtume Muhammad sallallahu alaihi wasallam nimekuja kukutembelea. Nyumba yako yastahiki kuingiwa na mtume? Inao vitu ambavyo kwamba vitamfurahisha mtume? Unavyo? Au utaona aibu mwambie ya Rasulullah njoo siku ya pili? Jamani, ni mahaba sikudai, mahaba sikusema, mahaba ni kuishi. Ya Rasulullah, mimi siku moja ukaenda kwenye jihadi, mimi nikabakia hapa, ikawa sikukuona, nakosa raha, nashindwa kula. Ama nikikaa nikikumbuka hali yako ya mimi, ikiwa mimi nitakuwa nimeingia peponi, wewe utakuwa katika Firdaus al-Ala, mimi nitakuwa vipi ya Rasulullah? Mtume sallallahu alayhi wa alihi wasallam baka, alilia. Hajawahi kusikia kwamba kuna mtu ana mapenzi kiasi namna hii. Yaani yeye fikra yake, hamu yake ni vipi ataishi na mtume siku zote. Pengine mimi na wewe hata hatujatamani tuingie peponi kwa ajili ya Mtume sallallahu alaihi wasallam, tuingie peponi pamoja na Mtume sallallahu alaihi wasallam. Nimekwambia muhimu niingie peponi tu, mimi kisha kuingia nitaka tena nitamwambia mimi nishashika mepu, ya Rabbi, peponi upande wa Meru wa la haula wala quwwata illa billah. Adab. Uliza upande wa mtume ni wapi? Na ndio Mtume sallallahu alaihi wasallam akatwambia, idha sa'altumul janna fas'alul firdausal.
a'la fa innani fiha. Angalia, yeye ataka tuwe na yeye, lakini kwa nini wewe hutaki kuwa na yeye? Mkiomba pepo, ombani Mwenyezi Mungu awape Firdaus al-A'la, mimi niko hapo. Ikiwa wewe watamani kuwa na yeye, na si masala tu kuomba mimi natamani, ishi maisha ya kuwa wewe wataka kuishi na Mtume sallallahu alaihi wasallam. Ukiishi wampenda, utakufa wampenda, utafufuliwa wampenda. Wal mar'u ma'a man ahabba yawm alqiyama. Mtume mwenyewe sallallahu alaihi wasallam alikuja akaambiwa, ya Rasulullah, almar'u yuhibbu alqawm wa lamma yalhaq bihim. Kuna mtu apenda watu na hajawahi kuonana na yeye, lakini ampenda. Mtume sallallahu alaihi wasallam akamwambia, almar'u ma'a man ahab, maadamu ampenda ataishi na yeye, atahesabiwa katika yeye. Wewe leo kawa wewe ukiulizwa pengine Muislamu mzima, bwana wewe katika maisha yako hivi sasa watamani nini? Nasema mimi natamani nikaione Manchester live, ndio baadaye. Safari moja nakumbuka wazee wagombana, kiswa ni timu mbili. Mimi nikawaambia, mwaonaje ni waombe Mungu wewe ufe ni mshabiki wa Manchester, ufufuliwe na Manchester. Ah, usituapize. Usituapize, kwani ulilazimishwa? Penda Mtume, penda maswahaba. Wewe mtu tayari kufa, mtu tayari kuspendi kila kitu asikose mechi ya Manchester. Hela ukweli wewe uko tayari uspendi kila kitu usikose kumswalia Mtume sallallahu alaihi wasallam, kisha mimi napenda sana Mtume, uko ndo kumpenda? Jiwekee mukarana, fanya wanasemaje mukarana, jiwekee mizani, kipimo, ujiangalie. Bali linsanu ala nafsihi, kila mmoja jiwekee mizani, aangalie wewe wapenda nini kweli kweli, wapenda kweli Mtume sallallahu alaihi wasallam? Sahaba wakalia, Mtume akalia, hajui amjibu nini, hawezi kumjibu kumwambia usijali, mimi niko na wewe, hajibu ila kwa wahi. Jibrili ateremke, Mwenyezi Mungu amwambia nenda mwambie Muhammad, mwambie Mtume Muhammad sallallahu alaihi wasallam, msomee hii aya. Ikateremka aya, waman yutii llaha warasula faulaika maa alladhina an'ama Allahu alaihim minan nabiyina wasiddiqina washuhada wassalihin wa hasuna ulaika rafiqa. Hakuna marafiki wewe wazuri kama hawa. Lakini haya hupatikana vipi? Dhalika alfadlu min Allah. Mwenyezi Mungu atujalie tuwe pamoja na wao. Wallahi hakuna raha, hakuna raha. Ishi maisha yoyote ikiwa baada yake utakwenda kuishi na Mtume, haya si maisha ya taabu ulioishi. Na ishi maisha yoyote ikiwa baada yake hutokuwa na Mtume, wallahi wewe ndio ulikuwa ukiishi kwenye dharubu. Yoyote atakaye kuishi hapa duniani, maisha atakao kuyahesabu ni maisha, ikiwa baada yake hakuna kuishi na Mtume sallallahu alaihi wasallam, kuketi na Mtume peponi, wallahi ameishi maisha ya dhalili. Na yoyote ule atakao kuishi maisha ya utevu, maisha ya unyonge, maisha ya kukosa, maisha ya mitihani, lakini baada yake kuondoka maisha haya atakwenda kuwa ma'alladhina an'ama Allahu alaihim minan nabiyina wasiddiqina, wallahi hoyo hakuishi maisha ya tabu. Na ndio wakatuwekea kaida, wakatwambia la naima ba'dahu annar wala adhaba ba'dahu aljanna. Hakuna neema ikiwa baada yake kuingia motoni, hakuna, si neema hiyo. Panda gari utakalo, hupita roadblock utakayo, huulizwi. Airport huingia VIP, ndege uketi kiti utakacho, lakini ikiwa baada yake motoni, wallahi wewe umeishi maisha ya dhalili. Lakini ikiwa wewe utatoka Mshomoroni mpaka Mwini kwa miguu, utarudi kwa miguu, tabu na kubeba, jua kali na kuulizwa na polisi hapa na hapa, lakini baada yake utaingia peponi, wallahi wewe hukuishi kwenye tabu. Lakini sasa matatizo hapa, uishi dharubu na huko dharubu. La ilaha illallah Muhammadur Rasulullah. Khasira dunya wal akhirah, dhalika huwa al-khusranul mubin. Jamani, ni kufaulu si kuishi maisha uyapendayo wewe. Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala atuambiaje? Faman zuhziha 'anin nari wa udkhilal faqad faz. Huo peke yake. Ukitaka kumjua alofaulu ni yule ambaye kwamba ataepushiwa kuingia motoni. Yoyote ambaye kwamba yeye atakuwa asiwa kuingia motoni, huyo amefaulu.
Wa udkhila aljanna, na akaingia peponi. Faqad faza. Huyo ndiye astahiki kuambiwa ameshinda, huyo ndio astahiki kuambiwa ni mshindi, huyo astahiki kuambiwa amefaulu. Lakini kufaulu kokote ambako kwamba hakuna kuingia peponi si kufaulu hoko. Kufaulu kokote ambako kwamba si kuepushwa na moto bado hakujawa ni kufaulu. Aya kama hii ikishuka, Mtume sallallahu alaihi wasallam akateremsha pumzi na masahaba wote wakaona kwamba kumbe ishi utakavyoishi, muhimu wewe uwe na taatullah na taatu rasul, utakuwa naye Mtume. Lakini si padogo hapo. Vipi wewe utaweza kumtii Mwenyezi Mungu itakiwavyo? Vipi utaweza kuata matamaniwa ambayo kwamba Mwenyezi Mungu amekukataza? Angalia watu namna gani waliishi katika kumpenda Mtume sallallahu alaihi wasallam. Sasa mmoja katika hao ni huyo Muadh. Alimpenda sana Mtume sallallahu alaihi wa alihi wasallam, na Mtume akampenda mpaka Mtume akashindwa, akamwambia katika masahaba walioambiwa wazi wazi na Mtume kwamba mimi nakupenda ni Muadh. Ya Muadh, inni uhibbuk, mimi nakupenda. Ya salam. Na aliwahi mara kadhaa wa kadhaa Mtume alikimpandisha kwenye punda, alikipanda kisha akamwambia Muadh, panda na mimi. Kana radifa Rasulillah, alikimpandisha nyuma. Sisi unaona alikipanda bari mbili, yani Mtume akipanda na yeye akipanda nyuma. Sasa huyu Muadh alikwenda akashtakia hili deni, akapewa dua kama hili. Na wewe unalo deni, dua kama hili. Lakini narudia tena hapa jamanini, tusikubali kutukua madeni ambayo kwamba hayastahiki, si kwa ajili ya taatullah, si kwa ajili ya dharura. Wataka kuapply kazi, huna uwezo. Siku hizi pia ukitaka kazi paka uilipie, kazi pia paka uinunue. Wewe una zibali kila aina ya kibali, ikiwa huna hichi kifungua mlango hupewi. Bali wengi wapewao kazi hawastahiki kupewa kazi, lakini wamefanya nini? Wametoa pesa. Pesa kimekuwa kitu kibaya sana. Inna darahima fil amakini kulliha taksu rijala mahabatan wa jamala fahiya lisanu liman arada fasahatan wa hiya silahu liman arada qitala. Unaona? Pesa sehemu yoyote, taksu rijala mahabatan wa jamala, huvesha watu haiba, kaonekana na personality nini, ana senti. Mwenye senti popote akiingia huonekana fulani huyo. Asokuwa na senti hata hakuna mtambo wao. Fahiya lisanu liman arada fasahatan, ni ulimi mzuri wa kuzungumzia kwa ala atakaye kuzungumza. Mwenye senti hata kama hayui kunena, hey, pointi hiyo. La haula, nini? Si pointi, ni zile senti azitoao. Wa hiya silahu liman arada qitala, ni silaha kwa atakaye kupigana. Kupigana bila senti utaumizwa. Innal ghaniyu idha takallama bil khata qalu asabta wa saddaqu ma qala. Mwenye senti akikosea mwambie amenena sawa bwana, wewe tu ukumfahamu. Wasaddaqu ma qala, wakasadikisha lile walolisema. Wa idha alfaqiru asaba, maskini akinena kweli, qalu akhtata ya hadha wa qulta dhalala. Maneno gani aliyanena ule? Naonesha hakula leo, hakuna chai asubuhi. Jamani, amezungumza sawa, lakini umaskini umemtongea, haaminiwi, hasadikishi. Subhanallah. Lakini hii ni mizani wasokuwa na imani. Mwenye imani hapimi kwa mizani hini. Mwenye imani mizani yake hupima vipi? Haangalii pesa, huangalia. Mwenye imani mizani yake ni ile imani humpa. Haya yasemwayo yako katika mtazamo gani katika imani? Kiiman nataka niyatazame kwa mtazamo gani? Hamwangalia zungumzao, angalia zungumzayo ni sawa si sawa. Ikiwa si sawa, hata kama ana senti aina gani, haya si sawa. Ikiwa ni sawa, hata kama hana senti aina gani, haya ni sawa.
Lakini asokuwa na imani ndio mizani yake ni senti. Kwa hiyo Muadh akapewa dua kama hini kwa sababu Mtume sallallahu alaihi wasallam alijua deni lake ni deni la dharura. Kadhalika katika dua ambazo kwamba tumepewa za kukusaidia wewe kukomboa, kukusaidia deni ni Allahumma kfini bihalalika an haramik wa bita'atika an ma'siyatik wa bifadlika amman siwak. Uchache mara 7 kila siku. Allahumma kfini bihalalika an haramik wa bita'atika an ma'siyatik wa bifadlika amman siwak. Ama siku ya Ijumaa ni nzuri, baada ya swala ya Ijumaa ulete mara 70. Na huambiwa mwenye kusema maneno kama haya mara 70, basi mkono wake haukauki senti. Ah, jamaa hilo wataliandika sana. Na utauliza sasa, sisi wanawake hatuji msikitini eh? Ukimaliza kuswali siku ya Ijumaa muhimu, ukisha kuswali wakati wa Ijumaa, umeswali Ijumaa, umeswali ya dhuhuri, Allahumma kfini bihalalika, mnairudia kwa makini, usiniambie ustadhi niandikie, andika mwenyewe, nitawafundisha namna mimi tawatolea tu kazi ya kuandika siwezi. Allahumma kfini bihalalika an haramika wa bita'atika an ma'siyatika wa bifadlika amman siwak. Ukiongeza wa sallallahu ala sayyidina Muhammadin wa ala alihi wa sahbihi wasallam ni bora mara 70. Angalia wewe inshallah, kila ukitia mfukoni, ukitia mkono mfukoni ukose 50 angalau. Kadhalika moja katika zenye kusaidia kupata senti na kulipa deni, la ilaha illallah almalikul, la ilaha illallah almalikul haqqul mubin, mara 100 baada ya swala ya dhuhuri, mara 100 baada ya swala ya dhuhuri, la ilaha illallah almalikul haqqul mubin, la ilaha illallah almalikul haqqul mubin, la ilaha illallah almalikul haqqul mubin, mara 100, si nyingi, kila baada ya swala ya dhuhuri. Kadhalika kabla ya swala alfajiri, subhanallah wa bihamdihi, subhanallah alazim, mara 100, subhanallah bihamdihi, subhanallah alazim, subhanallah. Na ukiongeza astaghfirullah, subhanallah bihamdihi, subhanallah alazim, astaghfirullah, subhanallah bihamdihi, subhanallah alazim, astaghfirullah, subhanallah bihamdihi, subhanallah alazim, astaghfirullah. Hii pia Mwenyezi Mungu hakufishi na deni. Ukishikilia kila siku kabla ya alfajiri, kabla ya alfajiri mara 100, subhanallah bihamdihi, subhanallah alazim, astaghfirullah, subhanallah bihamdihi, subhanallah alazim, astaghfirullah. Kuna mambo ambayo kwamba husaidia mtu kupata riziki. Katika jambo kubwa la kukusaidia wewe kupata riziki ni kumwogopa Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala. Ukitaka wewe riziki sikukatikie, kuwa na takwa Allah. Waman yattaqillaha yaj'al lahu makhraja. Umeona? Anayemwogopa Mwenyezi Mungu, Mungu humpa makhraj. Unajua maana makhraj? Ni ufunguo wa kila tatizo, ndo maana makhraj. Ibn Abbas, Abdullah bin Abbas asema yule ambaye kwamba atakuwa akimwogopa Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala, lau intabaqati samawati wal ardhin, lau mbingu na ardhi zitashikamana namna hii, la ja'ala Allahu lahu makhraja, yeye Mungu atampandia kushopoka. Yani mbingu na ardhi sasa wewe uione, ukiona sakafu utatoka kwenye nyumba, sio ndio? Muko sakafu umeiona yao hiyo, iona hiyo huanda kuwata, utafanya nini? Utakimbia utoke kwenye ile nyumba, si ndio? Sasa mbingu yao utakwenda ni mbingu sasa yao, si sakafu. Mbingu iona ile Lakini mwenye Ibn Abbas asema huyu anayemwogopa Mwenyezi Mungu, Mungu atampa makhraj, ile mbingu na ardhi isimbane. Kwa nini? Kwa sababu Mwenyezi Mungu asema waman yattaqillaha yaj'al lahu, atamjalia ni yake miliki yako hiyo makhraj. Wewe hutokuwa na tatizo, ila Mwenyezi Mungu atakupa ufunguo wa tatizo hilo. Na mashallah, kuna watu litokee litakalo kutokea, suluhisho liko mbele yake.
Watu ule una akili, hana akili. Ni kweli ana akili, na alama ya akili yake ni kwamba humwogopa Mungu. Humwogopa Mungu. Ukamwona kuna watu wewe ukiwaona utaona ule hapatikana na matatizo. Ule si kila tatizo likija Mungu humpa nini? Suluhisho. Na senti si suluhisho bwana. Lao ingekuwa senti ni suluhisho, matajiri wangekuwa hawana matatizo. Hakuna wenye matatizo kama wenye senti. Hela keti nao mwambie, uwaulize bwana, vipi mama? Hela niombea Mungu shekhe. Lakini we huyajui. Huyajui. Mimi niliwahi kukitoa kiswa hichi. Bwana mmoja yuakaa nyumba miskini, rumu tu, rumu hiyo hiyo ina pazia, huku sehemu ya kula, huku sehemu ya nini kulala. Miskini mmempenda shekhe fulani, hudhuria darasa siku hiyo, akamwambia shekhe, nataka uje kwangu ufanye nini? Ufuturu. Ye mwenyewe walideni mtuzi qardha. Walideni, Waswahili kwambia walideni mtuzi, manake haiui ale wapi, lakini limemtoka tu ile mahaba, shekhe, utakuya lini kufuturu kwangu? Na shekhe manake yeye aliona shekhe alivyo namna hii, hatokubali kwa kufuturu kwangu. Shekhe akamwambia wataka lini? Hata leo. Shekhe akamwambia marhaba, leo takuja. Shekhe akatoka na yeye baada ya darasa, wakenda kwake, kiangalia ile hali, kumbe hayaita chochote na hayui ataita kitu gani. Basi akamwambia tutafungua mwadhini hapa, nyumbani ni hapa, inshallah tutakwenda kufungua mwadhini msikitini, kisha tutakuja zetu kufuturu hapa. Shekhe akamwambia sawa. Shekhe akamwambia basi mimi ningekuomba mimi nikaswali msikitini kama kawaida, kisha nitakuja hapa. Shekhe akaenda akakusanya futari, kusanya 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 futari, ameona hali. Maliza kufungua mwadhini kuswali, shekhe akaja na futari kamili, huku meshaliki shaliki, miskini hana chochote. Wakakaa wakafuturu hali namna hiyo hiyo. Shekhe akamuuliza vipi lakini maisha? Alhamdulillah, umeona hapa hapa ni pangu, sidaiwi, hakuna kuniingilia, nyumba yetu hii ni twaishi vizuri na mke wangu, alhamdulillah, mahaba yamejaa ndani ya nyumba, alhamdulillah, neema, hatulali nde, twashukuru Allah jalla jalalu, wallahi maisha mazuri, hatuna dhiki yoyote, hakuna mwenye sukari, hakuna mwenye presha, hakuna, alhamdulillah, neema almaula. Tukikaa kitandani twendao, hakuna redio, hakuna feni, hakuna TV, hakuna chochote, ni kitanda na pazia. Shekhe hata hayui upande ule wa pazia ndani kitanda cha usutu, sijui mwajua kitanda cha usutu? Kijana Mombasa wingi hawaisi kitanda cha, wajua vitanda vya mbao. Shekhe akatoka amefurahi kwa kusikia watu namna gani wanavyomuhimidi Allah jalla jalalu. Maisha hawajui hata kula hutoa wapi, lakini wao wamshukuru Mwenyezi Mungu kwamba wana nyumba yao. Hiyo nyumba ni chumba tu, choo mpaka nde, lakini nyumba ni yao. Hai, shekhe akatoka siku hiyo na furaha furaha, alhamdulillah, angalia waja namna gani wanavyomshukuru Allah jalla jalalu. Kaketi kama siku mbili tatu, alikuwa na tajiri wa pale mjini. Nyumba iko kwenye ufuo wa bahari, unajua ufuo, yani iko kwenye beach plot. Mashallah, masimimpuli karibia matatu manne, kuna ya vijana, kuna ya wageni, kuna ya mume na mke. Haya, alhasili na futari, amealika watu, sadda al-ufuq, chakula kila aina, kukaliwa, watu wakimaliza kula, mwenye nyumba sasa mwambia shekhe, kidogo na mazungumzo na wewe. Shekhe akaketi, takusikiliza yeye kuna mazungumzo gani. Wameketi uzungumza, ameanda shekhe, nataka uniombee Mungu, wallahi vijana wamenikoma hapa, vijana wanaendelea kinyume, vijana wanataka kunimaliza mimi, mke naye kila siku mara hili mara hili, ukimnunulia gari hii haimtoshi, ataka hii mara, sina raha, sukari hunipanda, cholesterol zimekuwa huya yu, pressure hazini shuki. Yani meketi jalsa saa nzima ni mashtaka tu, hakuna neno hata moja la kusema alhamdulillah.
Shekhe imetoka ile futari imemkoma hapa. Sema subhanallah, subhanallah. Kweli utajiri sio uletao raha ndani ya nyumba, lakini kukinai ndo kuna kuleta furaha. Yule wajuzi amenialika hana chochote, lakini mwenyewe afurahia maisha. Huyu ana kila kitu, lakini dhiki zimemshukia, hana raha. Ule utajiri wenyewe pia hauonei raha. Waman yattaqillaha yaj'al lahu makhraja, hata ule maskini Mungu humpa makhraj sababu ya takwa. Na wewe usomwogopa Mwenyezi Mungu, hata ule utajiri Mungu hakupi makhraj, hukupa ni dhiki. Maskini huwa na simu atamani ilie, tajiri simu ikilia hamu mpaka aswalie Mtume, Allahumma salli wa sallim alayhi, siku kuna nini, bismillahir rahmanir rahim, la ilaha illa. Simu yake mwenyewe hana raha, kuizima hawezi, kuiwasha balaa. Siyo gari limeshachomeka, siyo gari limeshashikwa na hao NTSA, sijui siku hizi hakuna tena NTSA, maanake kumeshuka polisi ndiani. Gari hata ikiwa na rangi ya buluu, ikiwa mahala pamoja kuna pako pia haifai gari ya makware, lazima rangi iwe moja tu. Balaa tupu, magari hushikwa kweli kweli. Wenye magari wamekuwa hawastarehei magari yao. Vifadhali wewe utembea na miguu, huulizwi chochote, hutaki reflector, hutaki helmet, hutaki chochote, afya yako tu wewe nenda. Balaa wallahi. Wewe umekuwa ukipeka gari shati mfukoni hapa kwa kuna 100 au 200. Wewe kuna 100 siku hizi, kuna mtu pokea 100? Wako hapa tutawauliza wenyewe. Tuwastiri. Yaani wewe umetoka lakini uieshe hapa si kwamba ndio kununua, ndiani huko lazima. Usipotoa hiyo utaulizwa masala, karatasi nzima, nini iko wapi? Nini iko wapi? Nini iko la haula wala quwwata. Sasa hiyo gari nkubeba mzigo kama tani moja nzima ya kubeba hizo za kubebwa, na hakuna kikuokoacho hata kimoya. Mi hunena siku zote wendani wetu haswa Waarabu, Waarabu ila zote wape, lakini wana sifa moja, hawapendi lau. Lao si hili shimo hakungekuwa na ajali, kutafanywa kila aina lile shimo lizibwe. Huku kwetu ajali haisababishi kwa gari haina reflector, haina life saver, haina sijui jeki, ajali mbarabara zenyewe ni mbovu. Na wallahi waweke kila kitu waziweke ndani ya gari, wasipotengeza mabarabara ajali kila siku. Si speed governor, si upekaji mbio, ni barabara, huna alternative. Waangalie wendani wetu henda mbio. Kuna watu henda mbio jamanini ulimwenguni, na ajali ukizikisia hazifiki 10 kwa mwaka, na henda mbio. We ukenda kuna nchi hufai kwenda chini ya 160, ukenda chini ya 160 utasababisha ajali. Yaani 160 utasababisha ajali, lazima wewe uko mbio zaidi ya hizo. Kwanza waliotengeza gari wakaeka 180 si wajinga bwana. Wewe ukatwambia lazima 80 tu, 100 nikupe wewe. Wangewalazimisha hao basi watutengezee. Wakitengeza zikia zimeandikwa spidi mita 100 tu. Yeye ametengeza mpaka 240, ana uhakika kwa hii gari yatembea 200. Tatizo kwako mbarabara. Lakini hawataki kwa sababu barabara nsenti. Wewe nunua, wewe uweke, sisi letu hatukutengezee. Sasa sisi tutakamilisha sharti zote, nyinyi mbona hamtukamilishi sharti zetu? Ingekuwa wao wangetukamilishia na sisi sharti zetu, wakatutengezea barabara kwa quality ambayo kwamba yastahiki kisharia. Hii hapa mara nyingi ajali ipatikanayo sababu ya hii sharp corner, Mwarabu ataiondoa. Hapa kwa sababu huu mlima gari haziwezi kupanda, utachongwa. Usituambie kwamba hapa ndo pasababishao, lakini wewe hapa sema, utaambia madereva mvalevi, kila mmoja mlevi. Na nyinyi msimamia wa barabara mna nini? Mbona barabara hazistahiki? Sisi barabara zetu chembecho Mama Sharif Saidi, Mwenyezi Mungu amrahamu, barabara za kwetu si barabara. Sio kama umefahamu, hizi barabara za kwetu si barabara, hazistahiki.
Lakini ingekuwa barabara, wallahi ingekuwa barabara kama hii barabara yetu ya Nairobi, wakwenda wana barabara yao, wakuya wana barabara yao, hawangepata ajali kwa mwaka hata moja, hawangepata. Lakini barabara ni hiyo hiyo tena nyembamba. Wewe ukipishana na mtu shati uswalie Mtume, ukifanya kubabaika mumeshadarana. Haitakiwi namna hiyo. Watu mwangalia wendani wetu mabarabara hupishana kwa makini, na ukipata pancha umewekewa nafasi ya kuweza kuweka gari kando. Ala kulli hali, haya si yetu. Kwa hiyo ukimwogopa Mwenyezi Mungu katika jambo lolote atakupa makhraj, jambo lolote. Kadhalika kuleta istighfari na tauba, yani kwa ufupi kumwomba Mwenyezi Mungu msamaha. Kuomba msamaha sana kwa Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala ni moja katika lenye kusababisha sana kupata riziki. Ukiona wewe riziki zako zina tabu, jua una upungufu wa istighfar. Katika hadithi Mtume sallallahu alaihi wasallam atuambia, man lazama al-istighfara ja'ala Allahu lahu min kulli shay'in farajan wa makhraja. Mwenye kulazimiana na istighfar saa yote ikawa ataleta istighfar, saa zote akaleta istighfar. Na bora wa istighfar ulete sayyidul istighfar, Allahumma anta rabbi la ilaha illa anta khalaqtani wa ana abduka wa ana ala wa'dika wa ahdika mastata'tu abu'u laka bi ni'matika alayya wa abu'u bi dhanbi faghfir li fa innahu la yaghfiru dhunuba illa anta. Hii yaitwa sayyidul istighfar. Ikiwa kuna sigha yoyote, kuna matamshi yoyote ya istighfar, bosi wao, bwana wao ni hini. Mtume sallallahu alaihi wasallam asema mwenye kuisema asubuhi mara moja tu, akifa ataingia peponi. Yani ile asubuhi mpaka jua lizame, ukisha kuisema ni protection hiyo. Na akisema usiku, akifa mpaka asubuhi ni protection ile, ni kinga ile, itakukinga huingii motoni. Lakini sema na wewe amini kwamba Allahumma anta rabbi, wewe ndiyo Mola wangu, la ilaha illa anta, hapana mola isipokuwa wewe, anta khalaqtani, wewe ndio ulioniumba mimi, wa ana abduka, na mimi ni mja wako, wa ana ala ahdika wa wa'dika mastata'tu, mimi niko katika waadi wako ulioniagizia kwamba nikifanya mema utanitia peponi, nikifanya mabaya utaniadhibu, na kwa ahadi ulioniahidi namna niwezavyo mimi naitahidi kuzitekeleza. Abuu laka bi ni'matika alayya, a'tarif, nimekubali kwa ile neema ambayo kwamba wewe umenineemesha. Na itarifu kwamba wewe umenineemesha, na neema kubwa wewe kuneemesha nikupewa Uislamu. Kwa lipi wewe uwe Muislamu? Hebu niambie kwa lipi? Kwa babako Muislamu? Kwa nini babako wewe Muislamu? Neema tu. Tuikubali, ni neema tu Mungu amekuneemesha. Kiwa kwa akili, kiwa kwa utendakazi. Kuna watu wastahiki zaidi kushinda wewe, maana mwatenda kazi katika mambo. Wewe ukatizia umepewa neema ya Uislamu, hata kumwabudu Mola wako sawa sawa humwabudu. Wa abuu laka bidhambi, na naitarifu kwamba mimi nimekosea wewe. Faghfir li ya Rab, nisamehe. Kwa nini unisamehe? Fa innahu la yaghfiru dhunuba illa anta, hakuna anayesamehe ila ni wewe. Kwa hiyo mimi naja kwako wewe unisamehe. Subhanallah. Na hakuna kitu kimfurahishacho Mwenyezi Mungu kama kuitarifu mbele yake, kukubali. Mwanadamu ukikubali kwake yeye ukuona mjinga, lakini Mwenyezi Mungu ukikubali makosa uliyomfanyia mbele yake yeye ukufurahia. Hakuna kitu anaofurahisha Mwenyezi Mungu kama kukubali wewe umemkosea. Na ndiyo Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala alimpa challenge Ibilisi akamwambia, la aghfirannahum madamu yastaghfiruni. Ibilisi alitukua ahadi kwa Mwenyezi Mungu akamwambia, la aghwiyannahum madamat arwahum fi ajsadihim, mimi nitajitahidi niwapoteze maadamu zile roho zao ziko kwenye mili, mimi sitochoka, nitakuwa nikiwapoteza tu, wafanye makosa tu. Mwenyezi Mungu naye akamwambia, wewe fanya, na mimi kazi yangu la aghfiranna lahum madamu yastaghfiruni, na mimi kazi yangu nitawasamehe tu maadamu wataniomba msamaha. Subhanallah, angalia. Na yeye ni yule Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala aliyotwambia katika Qur'ani, thumma taba Allahu alaihim liyatubu.
Yeye ataka sio tutubie. Yeye ataka, na lao hangetaka hangekuwafikia wewe utubie. Kwani wewe utaomba msamaha kama yeye hataki? Ni wangapi walofanya makosa na Mungu hakuwafikia kwa kutaka msamaha? Na ndio hatari sasa. Usipange kufanya makosa kusema si kisha nitamuomba msamaha. Hey, kuna wendani wako walipanga hayo hayo, wakishtuka kwa mkunazini. Unajua mkunazini? Kikowani. Sisi kule kwetu nena mkunazini, yani makaburini. Ukishtuka ameshazikwa, hawakuwahi kuomba msamaha. Ogopa. Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala asema wa umli lahum inna kaidi matin, vitimbi vangu ni hatari. Kwa hata wewe ukawatasema tu inshallah ngoja Ramadhani mara hii ikija nitaata kila kitu. Una hakika we? Una guarantee kuwa utafika we Ramadhani? Tubu. Tubia. Ma lam yugharghir, inna Allaha yaqbalu tawbata an abdihi ma lam yugharghir. Mwenyezi Mungu hukubali toba ya mja wake maadamu ile roho haijasikilia katika kupiga katwa. Sisi husema kupiga ule pale, tena hakuna tena toba. Kwa hiyo usilale, ila hakikisha umetubia kwa Mola wako. Kwa hiyo istighfar na toba ni kitu muhimu sana cha kukufanya wewe uwe ni mwingi wa kupata riziki, ni mwingi wa kuruzukiwa. Bal istighfari si wingi wa kuruzukiwa tu na kujibiwa jambo utakalo. Mimi nimeeleza sana haya masala, kupata utakacho pia. Istighfari ni moja katika kukusahilisha kupata utakacho. Nishawahi kukitoa hichi kiswa, lakini kwa faida tena. Kuna bwana ilikuwa kazi yake ni khabaz, mwambika mofa. Kwa sasa tutasema ni mtu wa bakery, mwenye kuchoma boflo. Sawa? Tuko na mimi hapa. Huyu bwana ilikuwa kazi yake wakati usiku mzima yeye hukanda unga akichoma mikate ile asubuhi watu wapate bofulo kama wafanyao wa mabekeri. Sasa yeye usiku mzima akikanda unga yeye huleta istighfari. Usiku hata yeye sio akikanda unga usikiliza nyimbo. Ndio zile bofulo zile ukila na wewe hazishuki paka kwa nyimbo, manake zimesikizishwa nyimbo. Lakini ukila chakula chenyewe, kile chakula chikisikiza maneno ya Mungu tu, maneno ya Mungu. Na wewe pia wakati wa kula mwambia fulani, hela tuashie Allahu ya Allah hapo tusikilize, hela tuashie tayyibul asma, hela tuashie swala ya Mtume, takunwa chai kwa sababu kile chakula chenyewe kimekandwa, kimepikwa, kimetengezwa na swala za Mtume, kimetengezwa na kutajwa Mwenyezi Mungu. Zamani sisi pia watoto walikuwa wakizaliwa, si pia tumebahatika alhamdulillah, ilikuwa wanawake wakikusanyana kukisomwa Allahu ya Allah mpaka kijana kitoka nyao usikia Allahu ya Allah. Lakini siku hizi kijana huzaliwa huku kuna mwimbaji huimba huko, metiwa kwenye home theater, kijana akitoka usikia yo yo. Ha, sasa vijana ni hao sasa wamekuwa hawasikii. La haula wala quwwata illa billah. Ya rad Allah, la Mwenyezi Mungu atarudisha mambo yalopotea. Sasa huyu bwana alikuwa yeye aombalo Mungu humtakabalia kwa ile istighfar, lakini una yambo moya hayalipata. Huyu bwana alikuwa kwenye zama za mwanachuoni mkubwa akiitwa al-Imam Ahmad bin Hanbal rahmatullahi alayhi. Al-Imam Ahmad bin Hanbal alialikwa sehemu, tuseme kama hapa akaalikwa Kilifi, tuseme nikupigie mfano, amealikwa Kilifi. Zamani hakuna magari, usafiri ni wa miguu. Katoka Imam Ahmad bin Hanbal, ikifika Mtwapa ni usiku usiku, kanena mambo ya kufuata ndia usiku na wanyama, mimi nitaingia hapa Mtwapa, nitaswali msikitini, nitaketi msikitini mpaka Isha, nitalala hapa hapa msikitini. Lakini wale watu wa pale hawamjui kama huyu ni al-Imam Ahmad bin Hanbal, yani wakati wake yeye ndio marja katika dini. Lakini bahati pale sehemu alopita hawamjui yeye, ndio sehemu nyingine ambayo kwamba haijulikana. Al-Imam Ahmad bin Hanbal kaswali magharibi, kimaliza kuswali magharibi, watu wote wayua, wewe misikiti yetu ni nadira kupata mtu baada ya magharibi meketi tu yao. Ukimwona mtu meketi uyue huima hungojea stage, hungojea gari yake ende nayo, au hana mahala huyo, ndio amefika hapo. Basi Ule mwenye asimamia msikiti akanena, huyu jamaa huyu, hawa ndio wale watakuwa wasaa misikitini hawa. Imamu mkubwa, lakini ngoja tutamwangalia paka Isha. Imam Ahmad bin Hanbal kukaswaliwa Isha, wala hakuna na jamaa, mimi mwanachuoni, mimi ni mcha Mungu, mimi nini. Kaswali Isha, kimaliza Isha kaswali sunna, watu wote kaswali sunna, kimaliza meketi meshika Qur'ani, ule bwana mwambia hey, hatoka. Nitoke nini? Naomba mimi uniate, mimi ni mgeni, nitakulala hapa. Sikuate hapa. Ukanifanya asubuhi nikafutwa kazi, ukaupea msikiti wote. La haula wala quwa. Mimi amwambia wewe ndio nyinyi muifanyao. Mkaya naziemba hapa, kumbe mmekuwa muna yenu. Asubuhi kia msikitini hakuna kitu. Bwana mimi si hayo, mimi ni Ahmad bin Hanbal, hata uwe nani utatoka. Mama Ahmad bin Hanbal akaona hapa bwana, hapa ketiki. Ule msikiti nde una mlia, yani una sehemu hapa Mombasa, atapiga kama mfano msikiti gani? Msikiti Mbaruku ule pale, sikuna pale pande pale kama kipaipai yao. Akatoka pale mwenyewe akainyosha. Ule bwana amefunga funga madirisha, akitoka muona pale amelala. We bwana, wewe lazima upate ujepe tu hapa msikitini. Akamshika guka humtururua sasa, nataka kumtoa nde kabisa ya msikiti. Sasa opposite ya msikiti kuna ule mtu ambaye kwamba kazi yake ni kutengeza nini? Mikate. Akawaiona ile picha, bwana amelala na ule mwenye msikiti ufanya nini? Humvuta. Mambo gani haya yeo ufanyika? Ule bwana akatoka pale mpaka pale, kuna nini? Ule bwana Imam Ahmad bin Hanbal amwambie, bwana mimi ni mgeni, nimeomba kulala hapa msikitini, huyu imenikataza. Mmetoka zangu hapa nde nilale. Pia ameniambia mimi nataka kuje pasaa, mimi sijui nataka kuje pakadhaa, amenisingizia mambo kadhaa, ameniambia mimi nataka hapa tu kujistiri. Ameniambia hakuna, sikuna. Sasa mimi sijui huu mji ni mgeni, sijui niende wapi. Ule bwana akamwambia basi muate. Ule bwana mwamba mikate akamwambia ndo. Akamtukua mpaka kwake pale, akamwambia sikiliza, mimi usiku silali, lakini hapa kwangu hakuketiki. Kwa nini? Kwa joto. Kazi yake ni kuambika mikate, na mikate zamani ni kwa kuni ile. Kama utaweza we kulala, maana yake mimi asubuhi hulala kwa sababu hasina tena kuambika mikate, lakini mimi usiku mzima kazi yangu kutengeza mikate. Utaweza kulala? Lala hapa mpaka asubuhi, utakwenda utaswali, utakwenda zako. Basi wayua tena Waswahili kuambia usipopata la mama hata la nani, imekuwa dharura. Imam Ahmad akalala pale, lakini hakulaliki kwa joto. Sasa Imam Ahmad ametukua sehemu ya kulala, humsikia ule mtu astaghfirullah, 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 yani usiku mzima uleta istighfar. Basi asimuulize kitu bwana. Wakaenda alfajiri, akaenda zake msikitini akaswali. Baada ya kuswali wakatoka na ule wakaja zao pale. Ule bwana akamwambia lazima unywe chai kisha uende. Katika kunywa chai akamwambia, bwana mimi nimesikia usiku wewe usiku mzima wewe kazi yako ufanya nini? Huleta istighfari. Nataka kukuuliza, hii istighfari yako wewe uiletao umeona natija yake? Akamwambia naam, sina jambo mimi mmeliomba kwa hii istighfari ila mmelipata, ila kuna jambo moja tu ndo na nimeliomba mpaka leo sijalipata. Akamwambia ni jambo gani? Asema mimi jambo niliombalo nimemuomba ya Rabbi, kwa hii istighfari nietao naomba siku moja na mimi nionane na Imam Ahmad bin Hanbal. Akamwambia wewe ndio ulifanya mimi ukavutwa kwa miguu ukatolewa msikitini, kumbe hizo istighfari zako ndo zilomfanya ule akaniata. Mimi ndiye Ahmad bin Hanbal, wewe ndiye Ahmad. Ule hana adabu ule mtu wa msikitini. Akamwambia la, na adabu yake, lakini istighfari yako imenifanya mimi niletwe, nitake nisitake. Umeona hiyo istighfari yako wewe ulikifikiria kwamba haijatakabaliwa, Mungu umenieta kinguvu nguvu. Kwa hiyo istighfari, hiyo istighfari yako kwa lugha ya kwetu, hiyo istighfari yako ndio imenitongea. Maana mimi nilikuwa kongelala tu, sijawahi kuingia msikitini nikakatazwa, lakini kwa nini mimi nikatazwe hapa? Kwa sababu wewe una dua umeiomba, una istighfari wazileta, na Mungu ametukwa ahadi, mtu hamwetei istighfari kisha akamuomba kitu ila atamtakabalia. Kwa hiyo leo Mwenyezi Mungu amenijalia mimi nikokotwe, niburutwe, nitolewe ndani ya msikiti kwa hizo istighfari zako.
Kumbe wewe ndio Imamu Ahmad bin Hanbal. Wallahi yule akamwambia la la la, muate usimfanye lolote, na wewe endelea. Mungu ametaka kuonesha kwamba istighfari Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala mtu haleti istighfari akamuomba kitu atamletea by any means, kwa njia yoyote. Leo mimi ningekuomba kubaki tu pale msikitini, lakini kwa kuwa wewe ulikuwa istighfari yako, nia yako, madhumuni yako, matarajio yako ni ukutane na nani? Na Ahmad bin Hanbal, basi Mungu amekutamanisha. Huyu hapa sasa Ahmad bin Hanbal ameitwa kwako. Lao ningelala msikitini hungepambana na mimi wewe, lakini Mungu amejalia nikokotwe, nishikwe miguu, nitururuliwe kwa sababu ya istighfari zako. Umeona? Wewe utaleta kweli istighfari Mwenyezi Mungu akuate patupu? Lakini kweli tutaweza kushikilia istighfari? Lakini mimi nikwambia kitu kimoja, usilete istighfari kwa majaribio. Jamani, ni Mwenyezi Mungu hajaribiwi. Makosa sana binadamu. Hivi leo umesikia ukasema ngoja na mimi nijaribu. Wewe mtu umjaribu ambaye kwamba huna uhakika naye. Wewe huna hakika na Mola wako? Mungu hajaribiwi bwana. Mungu hajaribiwi, usimjaribu Mungu. Mtume swalla sallam asemaje? Ud'u Allaha wa antum muqinuna bil ijaba. Unapoomba kuwa na confidence, kuwa na uhakika, kuwa na 100% kwa Mungu atanitakabalia. Kwa hiyo istighfari ni moja ya kusahilisha riziki. Istighfari huchoma madhambi. Kadhalika katika jambo ambalo kwamba ni la kusahilisha riziki, al-ihsan ila almuhtajin, kuwasaidia wenye shida. Ukitaka Mungu akufungulie wewe na wewe wafungulie waja wake. Kwa kiasi cha wewe kuwasaidia waja wake ni kiasi cha Mwenyezi Mungu na yeye kukusaidia wewe. Na Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala ametukua ahadi ya kuwa mja hawasaidii waja hata kama ni muovu, lakini maadamu huwasaidia watu, Mungu na yeye hamfungii mlango wa msaada hata kama ana mabaya. Subhanallah. Alimwambia Nabii Allahi Musa, Nabii Allahi Musa alimshtakia akamwambia, ya Rabbi, humuoni fulani lakini maovu afanyayo? Akamwambia, kwani mimi humpa afia ya maovu au humpa yale mema ya wafanyao wengine? Ye huwasaidia waja wangu, mimi kisha nimfungie mlango wangu? Mi humpa asotoa, nitamnyima atoae? Asotoa lile bakhili, mimi bado hulipa. Ha, huyu hutoa, mimi nikisha nimkataze, itakuwa mmefanya uadilifu kweli mimi? Ukitaka ubarikiwe katika kile ulionacho, wasaidie. Na napenda kulikariri neno hili, wa ati dhal qurba haqqahu wal miskin. Jaribu ukitoa mwanzo, hakikisha familia yako. Mwanzo hakikisha familia yako. Makosa tunaoyafanya wengi hutoa wakasahau familia. Usiate familia yako kuisaidia. Kwa hiyo kuwafanyia wema wendani wako ni moja katika sababu ya kufunguliwa katika riziki. Una biashara yako yoyote, muangalie anayehitajia, msaidie katika ile biashara. Jalia hii ni sadaka, Mwenyezi Mungu atakubarikia katika ile biashara yako. Kuna watu kwambia mimi kipatacho ni hicho hicho nacho hakikidhi haja. Hata ukapewa milioni, ikiwa huna kinaa utasema haikidhi haja, lakini ukiwa na kinaa, kile kidogo Mwenyezi Mungu hukibarikia. Habba idha baraka almaula tulaqi hubub, tumba moja Mwenyezi Mungu akiibariki huzaa tumba 100. Wallahu yudhaifu liman yasha, lakini ni kuwa na qinaa. Kwa hiyo penda kuwasaidia familia kabla kuwasaidia watu wengine wowote. Umetengeza bajia, angalia nani ambaye hana uwezo wa kunywa chai, msaidie naye, mpe. Nani mwenye mayatima, mwengezee. Mwenyezi Mungu atakufungulia. Mwenyezi Mungu atupe kila la kheri, atuepushie kila la shari. Allahumma arina alhaqa haqqan warzuqna ittibaa wa arina albatila batilan warzuqna ijtinaba. Wa sallallahu ala sayyidina Muhammadin wa ala alihi wa sahbihi wasallam.
Walhamdulillahi rabbil alamin.